Okumba, nani huyo anafanya ucheke hivyo? Hakuna, na chat tu na mwalimu wa agriculture. Na kwani amekutumia emoji za jembe ndio unacheka hivyo? Hmm? Ama amekugawia shamba? Hapana, ni vile ameniambia firifiri zake zimeanza kumea kabla ya filifili. Eh? Filifili tena Okumba, kumbe unakuanga mjinga hivyo. Ai dad, mbona? Si I've just had filifili, one pilipili unaita filifili. Ai we, hiyo ni ulifunzwa. Mimi ambayo mwalimu wangu wa Kiswahili ni filifili. Na unaisema tena? Ai basi pilipili. Okumba, itabidi umeweka hiyo simu chini uanze kusoma juu venye unaendelea. Nikaa nitakuuza, we si mtoto wangu, nikaa nitakuuza. Juu Okumba, let me tell you something. When I was in primary, Okumba, I used to get A constant in every subject. Hmm? Hakuna hata including mathematics, I used to get an A constant. Mbona basi unauzanga visu? Nikidhani sina shida ya masikio. Ai, hii imetoka kwa mtoto wangu kweli. Okumba, toka nje. Ai dadi, hadi kusema unauzanga visu ni shida na ni kazi yako. Toka nje, unaongea hapa kama mheshimiwa na hata kisu yangu moja huwezi afford sile. Toka. That's si fair, lakini sawa tu. But kuna kitu moja tu acha nikwambie niliambiwa na Njoro nikwambie. Njoro mgani? Mwenye plot. Alisema aje? Aliniambia nikwambia leo utalala kwa hii nyumba kama hujalipa rent ya hii mwaka. Wa? Enyewe dunia watu hawana huruma. Enyewe hata kusema kweli, hata wewe Okumba ukiangalia tu vizuri, mi nauza visu, nitatoa wapi rent ya 96,000? 90 hii mwaka sijalipa total 96,000 na nauza visu bwana, nitafanya nini Okumba? Ai, mbona mimi aliniambia 98,000? Si alinichachi dhao mbili ile siku uliara kando na uko tu hapo hata hakuna shilingi moja unaingisha kwa hii familia. Gai, mpaka hiyo analipisha. Hata haina haja uende, tubaki tu hapa tu discuss mali tutaenda tukitoka hapa juu si tushakuwa tu maiti, mi sina hata shilingi.